Tukiwa kwenye swali la tano, ambalo swali la tano, what do you know about our company, nadhani inaeleweka kwamba unaifahamu vipi ama unaielewa vipi kampuni ama taasisi yetu. Sasa twende swali la sita. Swali la sita nasema, how well do you handle change? Hili swali ni muhimu sana kwa mwajiri na kwa anayefanya interview. Kwa nini? Moja ya changamoto katika kazi, waajiriwa wengi wanashindwa kwenda na mabadiliko. Kwa mfano, hata kwenye serikali ama sehemu zingine, labda awamu ya tatu ina hilo ni zama zake na kitabu chake. Inapoenda awamu ya nne hivyo hivyo zama yake na kitabu chake. Inapoenda awamu ya tano hivyo. Sasa katika hizi changes huwa zinawapa sana watu wakati mgumu. Kwa swali linapoulizwa sio insha ya kuandika ili upate marks. Anayekuuliza swali anataka aone moyoni kwamba moyoni wewe unaweza ukaenda vipi na mabadiliko bila hayo mabadiliko kukutikisa. Kwa sababu kuna watu wana uwezo mkubwa wa kufanya jambo, lakini inapokuja swala la mabadiliko linawashinda, na mabadiliko yanaenda na mazingira. Kwa mazingira yamebadilika, yanampa changamoto na anashindwa kuonyesha uwezo na ile kazi inamshinda kabisa. Kwa hiyo ni inahusiana na mabadiliko. Yaani leo chukulia una mkurugenzi A, katika mfumo wa kampuni mkurugenzi kabadilishwa. Kwa hiyo anapokuja mwingine anakuja, anaweza kaja tofauti na anaweza kuja anataka watu wamuelewe falsafa yake. Kokote iwe kwenye mpira, na ndicho watu kinawashinda hichi. Kwa mfano unafanya kampuni A, kampuni A ina moto yake, ina vision yake na ina mission yake. Ukifanya mabadiliko ukahama ukaenda kampuni nyingine, hiyo ni change. Hasa katika hiyo change inatakiwa tena ukabadilike kulingana na vision na mission na moto ya ile taasisi. Vinginevyo utaanguka kwa sababu hutaweza kuendana na mabadiliko. Na dunia ya sasa mabadiliko ni ya kasi sana. Moja ya stadi zinazotakiwa mtu kuwa nazo ni namna ya kukabiliana na mabadiliko, kwa sababu unaweza ukalala leo, ukiamka kesho mambo yote yamebadilika. Unaweza ukaamka kesho, kesho kutwa mambo yamebadilika. Sasa swali la saba ni kwamba how you work well under pressure. Kuna watu yani jinsi walivyo hawawezi kabisa kazi yenye pressure. Yaani kwa mfano, nitolee mfano timu za mpira. Anayefanya kazi kama kocha wa Simba ama kocha wa Yanga. Simba na Yanga zinataka matokeo kila siku mazuri. Yaani katika game labda michezo 25 wanataka zote 25 washinde. Ukipoteza tatu inabidi ufukuzwe. Sasa kwa vyovyote vile pressure ya washabiki itakuwa kubwa. Au unaenda kwenye taasisi inayofanya vizuri, lazima kuna pressure kwamba ikitaka tu kuonekana inatetereka, lazima wadau waje juu. Na kama unafanya taasisi ambayo haihitaji sana matokeo, pressure hamna. Yaani pressure inakuwa ya kawaida. Ni kama vile kwenye ligi, timu zilizopo katikati zinakuwa hazina pressure. Zenye pressure ni ile ya chini ya kushuka daraja na ile ambayo inaipigania kushika nafasi ya kwanza mpaka ya tatu. Hizi inakuwa kuna pressure. Kwa sasa wewe unaposema mimi naenda kuajiriwa kuwa kocha wa Yanga au kocha wa Simba, maanake lazima uelewe kuna pressure. Kwa hilo swali lazima wakuulize how you work well under pressure. Unatakiwa ufanye vizuri, alafu kuna pressure. Kuna watu wanadai matokeo, watu wanakushinikiza, watu hawakupi muda wa kutulia. Au kwa mfano mahali kuna zomea zomea, alafu unatakiwa ufanye vizuri ndani ya zomea zomea. Yaani ulete matokeo na maajabu ndani ya zomea zomea. Au uko chama cha siasa, we chama tawala, vyama vya pinzani ya vilali vinakuamsha kila siku. Kwa hiyo ile pressure ya wapinzani ile, unaweza kuwa una uwezo ukashindwa kuonyesha uwezo wako, kwa sababu kila ukitaka kufanya hivi yani wewe unaweza ukachukulia pressure kama wanakuvurugia, lakini kumbe huna uzoefu wa kufanya kazi katika mazingira ya pressure. Swali la mwisho Ambaye la nane na la muhimu ni kwamba how do you make important decisions? Taasisi nyingi zinataka matokeo. Kikubwa kinachoweza kukuweka kwenye hiyo taasisi ni matokeo, haswa matokeo chanya. Mafanikio yoyote yanatokana na maamuzi. Kuna watu hawana maamuzi, hawaamui, kwa hiyo wanaishi kwa amani na furaha. Na kuna watu ni waoga kufanya maamuzi. Yaani kuamua jambo ni vigumu, na wakiamua jambo wanaweza kuamua vibaya. Kwa sababu kwenye taasisi unakuta kuna makundi mawili, kuna wabeba maoni na wabeba maono. Unaona? Sasa wabeba maoni wanakuwa wengi, wabeba maono ni wachache. Na ili maono yatimie yanahitaji decision ambaye ni maamuzi. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana. Yaani watu wanaangalia kwamba kwa nini hatujatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa mfano, kampuni inaendesha shughuli nchi nzima, lakini bado iko mikoa mitano. Inawezekana ikawa imeshindwa kuimarika kwa sababu ya maamuzi kwamba tukiongeza mikoa hata miwili tutatetereka, hata kama inajiweza. Na kwenye shughuli yoyote ambayo inahitaji mafanikio lazima kuna kuwa na uthubutu ambaye ni kutake risk. Na uthubutu si rahisi kama tunavyotamka, kwa sababu maamuzi yanayofanyika lazima yana athari. Athari zile zinaweza zikawa, unaweza ukafanya jambo la maana, lakini yani katika utekelezaji ikawa hadi unajutia kwa nini niliamua. Ni kama vile mtu umeamua kwenda kusoma kitu ambacho hakina ajira. Umesoma labda ujasiriamali na ujasiriamali unakushinda. Unajaribu ujasiriamali, unaweza ukajaribu shughuli hata 10 zote zikawa zimekataa. Hasa baadaye utajuta kwa nini nilienda kusoma ujasiriamali. Bora ningesoma kitu fulani ambacho kina ajira moja kwa moja, kina idadi kubwa ya ajira. Kwa hiyo maamuzi ndiyo hatima yako. Inaamua hatima yako ya kesho itakuwaje, inatokana na maamuzi. Kwa hiyo nimegusia kidogo, kuna wasiofanya maamuzi na kuna wanaofanya maamuzi. Kwa hiyo katika interview yule anayekuuliza atapenda kujua wewe katika maisha yako uliwahi kufanya maamuzi gani na matokeo yalikuwaje. Kwa hiyo katika kujibu hili lazima usapoti maamuzi uliowahi kuyafanya, kwa sababu watahitaji kwenye taasisi mtu ambaye atakuwa na mchango katika ushirikishwaji wa ufanyaji wa maamuzi ya pamoja ya taasisi. Sio anaweza kuwepo mtu mmoja tu anaamua, wanaweza kutaka maamuzi yawe yanatokana na watu wote. Sasa ulikuwa na mimi facilitator Ayubu Mangi. Nilishajieleza wasifu wangu, kitaaluma ni mwalimu, kwa hiyo kufundisha ni eneo langu kama vile Messi alivyo uwanjani. Kwa hiyo nilikuwa nafanya uwezeshaji wa masuala ya interview. Hii itakuwa na mwendelezo. Hii ni sehemu ya kwanza. Na ukinihitaji labda ukiwa na swali na nini, utapiga simu namba 0714 18 91 49 kama inavyoonekana kwenye kioo hapo. Nitairudia ni 0718 0714 18 91 49. Hiyo ndio namba yangu. Hii inatumika WhatsApp, SMS na kupiga. Kwa hiyo tunaweza tukaboresha zaidi, na ukiwa na maswali mengine unaweza ukauliza. Tutakuwa tunaendelea, tutakuja sehemu nyingine mambo muhimu ya interview pia. Aliyetengeneza yani urembaji wa hizi herufi ndio mimi mwenyewe, na nilikuwa controller wa hiki kipindi ni mimi mwenyewe. Vile vile tuko tumefadhiliwa na Bahari ya Maarifa. Bahari ya Maarifa ni forum ya tunaita mindset platform. Inahusika na mawazo chanya au fikra chanya. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Imeshirikiana na Apower Digital Learning Platform. Hii Apower ndio hiyo inajihusisha sana na masuala mtandaoni. Ile Bahari ya Maarifa inahusisha uwezeshaji wa watu kuweza kutoka kwenye uwezo wa ufahamu mkubwa kwenda kwenye uwezo wa kimaarifa. Maarifa inahusisha utendaji. Hivyo ndio lengo la Bahari ya Maarifa. Pia tuna magrupu ya WhatsApp, unaweza ukajiunga. Basi niseme asante sana ndugu msikilizaji.